By the way, baada ya kusogezea exclusive interview na bwana harusi ambaye alitrend kwenye mitandao ya kijamii akiwa yuko juu ya farasi, amevaa nguo za kifalme, lakini sifa kubwa ya mwamba yeye ni official mlinzi wa Rayvanny. Kwenye ile timu ya walinzi wa Rayvanny, mwamba naye pia ni miongoni, na mara nyingi anaonekana kwa namna moja ama nyingine hakikisha mwamba anakuwa sawia kabisa kwamba hakuna kinachomdhuru. So harusi yao ina trendi na hapa tuko na bibi harusi ambaye alikuwa amevaa nguo za kimalkia na alikuwa juu ya farasi. So tutakwenda kuzungumza naye atupe experience yake, lakini pia atakwenda kueleza the way alivyojisikia ilivyokuwa na mambo mengi. Mimi naitwa Abraham 25 kutoka Bongo5 Network. Hii ni Mbagala Kingugi ambapo hata mama Shea anatokea huku huku, kunaonekana kuna vitu vingi sana huku, na mimi nataka kuweka kambi tujue nini kinaendelea. Habari mrembo, hongera sana kwa sherehe nzuri.
Salama. Asante.
Okay. Mimi nataka kufahamu tu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Zulfa Saidi.
Zulfa. Zulfa nani? Bwana we. Sadi ambaye ndo mfalme au Sadi baba?
Baba.
Okay. So mimi nataka kufahamu idea ya kuvaa nguo kama zile lakini pia ya kutembea na farasi ilitoka kwa nani? Maana bwana harusi ametuambia ilitoka kwake ambaye ndo huyu hapa, na mimi nataka nikuulize wewe akiwepo utuambie ukweli.
Imetoka kwake ndo aloniambia nivae vile.
Okay. Na alikwambia mapema kabisa kwamba uvae vile, na ulijua mtatumia usafiri gani?
Nilijua.
Alikwambia siku ngapi kabla usafiri huo kuja wa farasi?
Kabla ya shughuli aliniambiaga utakuwa na farasi, wanakuja kuwa na farasi, kwa hiyo nivae kama vile nguo za Kihindi.
Alikwambiaje? Kwa wakati anakuambia hivyo mashosti ukasema wanaume waongo, hamna lolote drama, au walikuwa wanakuambiaje?
Watu wengi walijua uongo hata kuja na farasi.
Mashosti hao sasa. Wakasema haiwezekani.
Eh.
Baada hapo nini ikatokea sasa?
Wao wenyewe wamejionea mwisho wa siku kweli ile jambo limetimia kweli, kaja na farasi.
Okay. Tokea uzaliwe ushawahi kupanda farasi?
Sijawahi kupanda.
Ulikuwa mara ya kwanza eh? Ukuogopa?
Mwanzoni niliogopa, ila hivyo
Ulianza kuogopa wakati unampandia pale pale nyumbani au ilikuwaje?
pale pale nilipokuwa nampandia nyumbani ndo nilianza kuogopa, ila baadaye nikashamzoea.
Okay. Sasa ulikuwa unajisikiaje sasa ulivyokuwa unakatiza mtaani na farasi, uko na bwana harusi amevaa kifalme na yuko na farasi, farasi wana waka waka na nyie mna waka waka.
Nilijisikia furaha. Nilijisikia furaha sana.
Okay. So baada ya pale sasa maneno akawaje mtaani sasa? Sababu tumesikia maneno hapa na pale, mara kulikuwa mnalogwa sana ndio maana mkaamua kutumia farasi kwamba msikanyage udongo na nini na rumors kama hizo. Imekaa vipi kwa upande wako?
Maneno kibao waliongea. Hatimaye imekuwa jambo likafanyika na hilo lishapita, tunamshukuru Mungu.
Okay, na maneno ulikuwa unazungumza alikuwa ni maneno gani?
Maneno tu ya kawaida ya wanadamu, si unajua wanadamu tawashiu maneno.
Wako wanasemaje sasa?
Wameongea maneno mengi tu, huyu hatoweza kudumu kwenye ndoa, maneno kibao tu wameongea.
Hamtadumu. Kwa nini hamtadumu?
Sasa sijui ni ya wanadamu. Huu sidadu.
Na hiyo ni ilisema baada ya kuwa mmetrend kwenye farasi au before ya matukio?
Walianza mwanzo mpaka siku hiyo ya farasi unakuja, bwana harusi katumia gharama nyingi. Wewe bi harusi sijui kama watadumu kwenye ndoa yao.
Watu hao. Na unawajua ni kina nani?
Najua hapo kibao tu mtaani.
Hebu nitajie hata watatu basi jamani.
Hamna.
Wanyoke.
Siwezi kuwataja.
Okay. Kwa anasema kwamba bwana harusi ametumia gharama nyingi sana, harusi hiyo haitadumu. Wewe ulijisikiaje baada ya kusikia maneno hayo?
Nilijisikia vibaya ila mambo ya Mungu yanapita hayo.
Okay.
Yatapita.
Okay. Baada sasa ya kutrend kwenye mitandao, comment za mashosti, ndugu jamaa na marafiki, wanasema nini kikubwa? Wanakwambia nini?
Wapo wanaonombea dua, wapo wanaonombea shari.
Okay. Okay, wao wanakuambia shari, umejuaje kama wanakuambia shari?
Si comment tu, wengine zinaandikwa, wengine wanajikuta nani, sijui wengine wanajikuta kama watu wa kwenye Osman Bey.
Okay.
Okay. Tumezungumza na bwana harusi kwenye exclusive na yeye yuko hapa. Alituambia kwamba chanzo cha wao kusema watumie farasi kama usafiri kuja kukuchukua wewe pale nyumbani kwenu ni kwa sababu barabara haikuwa rafiki na mazingira hayaruhusu, kwa wakahofia labda pengine hata wakileta majiwago ni manini barabarani pale hatapita, wakaamua wachukue farasi. Vipi hiyo idea? Ni ukweli bwana harusi alichoeleza ni sahihi ama tulikuwa na sisi tunapigwa matango pori?
Hamna kweli kabisa, hajaongopa.
Kweli? Ni sehemu gani unaishi?
Kilungule kwa Mkubwa Fella yule diwani.
Haukuchoka wakati umepanda kwenye farasi nini?
Hamna, sikuchoka.
Kweli?
Sijachoka.
Hukutetemeka ni kwamba jamani sasa ni nini, natamani hata tufike mahali nishuke?
Mwanzo ndo wakati naanza kupanda ndo nilikuwa na hofu, nilikuwa natetemeka. Ila tulivyomaliza kilima, tulivyofika kama hivi tambarare, basi nilikaa sawa, nikajisikia furaha.
Okay. Kwa baada ya hapo, so mimi niko nataka kufahamu, ulifundishwa namna kumwendesha au ulikuwa anaendeshwa na mtu anamuongoza?
Kuna mtu alikuwa anamuongoza, alimshika.
Wewe ulikuwa ufanye chochote, umetulia tu pale juu. Ila bwana harusi anatuambia alikuwa anashika kabisa, anavuta na kamba hivi bwana.
Yeye alikuwa anavuta. Mimi sinajua hata ndo kwanza mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo siwezi.
Okay. So nini cha kuambia mabinti ambao wanakutazama hapa, kwa sababu pengine hii pia inaweka heshima fulani kwamba sasa hivi watoto wa kike wanathaminiwa, hata ikitokea mtu anakuja kumuoa anamfanyia surprise kama hizo za farasi. Mambo machache haya, sio mambo ambayo yanafanyikaga mara kwa mara, yana uhaba wake. Kwa upande wako una nini cha kuzungumza?
Naombea dua na wao waende kuishi kwenye ndoa zao, wadumu milele.
Okay. So bwana harusi umekaa kimya hapa, najua umeshazoea kukaa nyuma ya mtu bila kuzungumza chochote yani tuambie labda kwa kumalizia tu, nini unawaambia Watanzania na vijana wote kwa ujumla?
Mimi nashauri tu vijana wenzangu ambao bado hawajaoa wafanye nusu la dini waoe. Yeah.
Bwana wewe.
Lakini kusema watu wewe ufuate farasi, huo muziki mwingine. Huo yani huo ni issue ya ufalme huo. Osman Bey na Balahatu hapa ndo tunaweza.
Hivi unahisi labda ukakasirika, labda mkakazana, labda mnaweza mkafuta hata ikumbukumbu ya farasi kikawaka?
Hamna. Hamna. Hamna haiwezi kutokea kabisa.
Kabisa. Basi bana, labda malizia tu kwa kuaga mashabiki zako, kwa sababu pia watu wanakuchukulia kama kioo cha jamii.
Yeah. Yo, you know what it is, Gama Boy, Commando G, official bodyguard wa Ray Vanny. Bwana, nawapenda sana ndugu zangu, sina cha kuongea zaidi ya hicho.
Okay. Bana, ilikuwa ni exclusive ya mke wa Komando Jiwe ambaye alikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Abra 255, tuko na Komando Jiwe. Hii ni Mbagala Kinguge, la kwa nasi kwa Abra Z, hii inaitwa Bongo5 Network. Hii hapa.